And Laikipia. As you all know, the president is in Nairobi, and we have seen and we have heard him talking to some of the beneficiaries. This is happening all over the country. We have seen His Excellency the Deputy President in Nakuru. We have seen PCS in Kakamega and other CSs all over. And this is a historical day where we are dealing with Nyota Cluster 2. We have seen those who received Cluster 1, the first tranche. We have seen poultry farmers. We have seen cyber business and many others. And we have had great testimonies. And we have a few people here who we are going to continue hearing their stories. Welcome, Madam. Where is the microphone? She's one of the beneficiaries, and she's going to tell us her story. Tell us your name.
Kwa majina ni Stella Lesilo, nimetoka Samburu County, Maralal.
Stella Lisilu kutoka Samburu County, Maralal. Tueleze mipango yako na congratulations kwa kupata hii tranche.
Mi nilipata phase 1, sasa ndio naelekea phase 2. Phase 1 ilinisaidia kama mwanabiashara. Mi nilikuwa na business ya kushona sweta na uniform. Sasa pesa ya Nyota ilinipata nikiwa naendelea na biashara yangu. Vile nilipata nikiwa naendelea na biashara yangu, niliboost na hiyo 22,000 mahali yenye ilinikutia.
Asante sana Stella, mumesikia biashara yako imeimarika, unashona sweta na uniform. Kwa hivyo mipango ya tranche 2 umepanga vizuri?
Nimepanga mzuri.
Ya, tunakubariki na biashara yako iimarike. Tubariki Stella, watu wetu.
Sasa
Asanti sana. Yes.
mimi na miaka 5.
Tengeneza kwa sababu mitambo haijashikana saizi, ikishikana tutakuita. Stella anataka kuongea na His Excellency the President. Amefurahi sana. Tueleze jina yako mami.
Naitwa Barwako Ibrahim, natoka Isiolo County, Kulamawe location.
Tuambie juu ya biashara yako. Ulikuwa tranche 1, vile ilienda?
Mimi pesa ya kwanza nilipata, the first tranche nilipata, niko the second. Na hiyo ya kwanza ilinisaidia sana. Ilinisaidia sana, ili boost business yangu. Kwanza mimi nauza maziwa ya ngamia. Kulamawe mpaka Isiolo inaenda Eastleigh.
Yes. Imeimarika namna gani?
Imeimarika, inanisaidia. Sasa kwa hiyo zamani ilikuwa inakuja mpaka Isiolo.
Yes.
So sasa inafika mpaka Eastleigh. Inaenda huko.
Well done. Na ile mafunzo ulipata imekusaidia?
Hiyo mafunzo ilinisaidia, hiyo BDS training ilitusaidia sana na MCA. Hawa watu walitusaidia sana.
Wow. Na mipango kuendelea hapo mbele?
Tuko na wao vizuri sasa hii pesa walimtupea rais alitusaidia sana. Rais alitusaidia, tunamshukuru sana rais, tunakushukuru mahali upo. Wewe ni tuta. Na hii MCA, hiyo business, hiyo training walitufunza juu ya business sana. Kwanza mimi sikuwa najua business vizuri, lakini vile walitufunza MCA na hizo BDS walitusaidia sana. Mimi binafsi barua yako ilinisaidia sana.
Asante sana. Na anashukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu amepata biashara yake, maisha yake imebadilika, na hii ni game changer. Tunakukatia mema.
Nataka niambie rais, najua kuna ngamia alipewa huko so nini Wajir. Nataka anunue maziwa ya ngamia kwangu sasa.
Yeah. Sisi tutanunua maziwa kwako. Asanti sana Barako. Kuna mwingine? Na hapa tuko na mkulima wa mbuzi, wacha atueleze jina na vile kulivyo.
Kwa majina naitwa Sarino Edwin Lekanapa. Mimi nimetoka Samburu East, sehemu inaitwa Wamba West. So kwa hii mradi wa Nyota Ilinisaidia mimi sana kwa sababu nilikuwa nadhania ni kitu ya uongo. Unajua sisi vijana tunapenda kulegeza kamba sana. Hata ukijaribu
Okay, thank you very much. We are here gathered in Ihura Stadium.